Mambo vipi?
Safi, namshukuru Allah.
Mzima.
Safi kabisa, mambo mengi kabisa.
Majukumu Tanzania wanakufahamu kama
Naitwa Khamis Junior mpendwa kwa majina ya Kibrazil.
Mpendwa kwa majina ya Kibrazil.
Yeah.
Majina gani hayo ya Kibrazil? Mtu anzia hapo, Tanzania anataka kufahamu.
Naitwa Khamis Jayara dos Santos Pereira Sumadeira Fendinho Firmino Coutinho, napenda niite mpendwa kwa majina ya Kibrazil.
Wakina Hemedi au HD mna mambo. Haya, tukianzia na siku ya leo ambayo ni Media Day, wewe kama mwandishi wa habari kwako imepokeaje?
Of course ni jambo zuri na nimefurahika. Na siku yangu imeenda vizuri sana kuanzia asubuhi ambapo tumewasili, lakini pia tuwashukuru Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania ikishirikiana na Bodi ya Ligi TPLB kwa kuweza kuandaa semina hii ya waandishi wa habari. Unajua tumekuwa tukitamani kuweza kukutana na mamlaka ambazo zinahusika na kuendesha mpira wa miguu. Lengo ni kuweza kutupa elimu mbalimbali ambazo pengine hatuzifahamu, lakini zile ambazo tunazifahamu kutuongezea maarifa zaidi. Kesho kesho kutwa tunapokwenda kufanya mahojiano na watu tunakuwa tuna knowledge kubwa ambayo hata unapopresent katika jamii hauleti ukakasi kutokana na kile kitu ambacho ulifundishwa. Kwa hiyo leo siku ilikuwa nzuri na tumefundishwa vitu vingi ambavyo nahisi kwa wale wote waliohudhuria wanaweza kuwa ambassador wazuri sana katika jamii wakati wa kuwasilisha habari.
Katika siku ya leo ni kitu gani ambacho umejifunza zaidi ambapo hapo nyuma ulikuwa hukifahamu kupitia hii media journalist?
Yeah, of course ni sheria. Kuna segment ya mwamuzi alipata masaa 2 kuweza kuzungumza na sisi. Of course ilikuwa ni kitu kizuri sana.
Nakuja.
Amezungumzia sheria ya handball ambayo imekuwa ikileta ukakasi kwenye michezo mingi sana ya ligi kuu, lakini pia sheria ya offside. Unajua mechi nyingi sana zimekuwa zikileta sintofahamu baada ya timu moja kuweza kudhulumiwa ama kuweza kuona kuwa hatujafanyiwa haki, mchezaji anashika katika box, hakuna penalty, pengine mchezaji anaotea, goli linakataliwa. Kwa hiyo ni sheria ambayo tumeelezewa kiundani zaidi, lakini pia tumeambiwa tukitoka hapa tukawe wasemaji wazuri, kwa sababu waamuzi pia ni binadamu. Lakini pia tulitolewa assignment pale pale wakati wa seminar, tukaonyeshwa baadhi ya clip na tukaambiwa tuzing'amue. Wengi wetu tuliweza kujaribu ikiwemo mimi, na of course tuliambiwa kuwa hivi ndivyo ambavyo natakiwa tuwepo. Position ya ukaaji wako uwanjani inaweza ikaamua kile ambacho unakizungumza, lakini pia kama hujaona usiwe mtu wa kuhukumu zaidi. Tafuta tukio, liangalie, hariri, hakikisha kitu ambacho unakipublish kwenye jamii kikiwa kipo kwenye accurate way, kina ukweli ndani yake, ndio uweze kufanyaje kukihariri. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri sheria hizo mbili nimeondoka nazo na nitakwenda kuzifanyia kazi, sababu hata msimu uliopita kuna matukio mengi sana, Simba Azam, Yanga Azam, Coastal Yanga, Coastal Simba, kuna matukio mbalimbali ambayo yalileta sintofahamu. Kwa hiyo kwa upande wangu nimejua kwamba kuna matukio ya kutoa kadi ya njano, kuna matukio ya kutoa kadi nyekundu na kuna matukio ambayo mwamuzi anapaswa kuyamaliza kwa mazungumzo.
Tukija katika upande wa handball ambao umeuongelea zaidi, wewe kama mchambuzi na vile vile mwandishi wa habari, wameongelea mambo ya mpira ambapo kuna muda alisema kwamba kuna mikono mingine ambayo sio ya kupeleka ni penalty. Wewe kama mchambuzi utawaaminisha vipi wale mashabiki wa klabu hizi mbili, Yanga na Simba au na Azam, kwamba ule mpira uliopigwa pale ni sio penalty, ni offside, ili waweze kuamini? Maana wengi wamekuwa wakiangalia kwa haraka haraka wanasema ile ni offside, ile ni penalty, lakini wewe kwa upande wako utawaaminisha vipi ili wapate kufahamu?
Of course kwanza tunaangalia movement body. Tuliambiwa vitu viwili. Kuna position ya mkono, lakini pia ikiwa natural. Zile ambazo haziko natural ni ambazo zina avoid ile natural body. Ukiumove mkono itakuwa umeuongezea ukubwa wa mwili wako, kitu ambacho mpira kama mkono wako ungekuwa katika eneo sahihi la mwili, mpira ungekuwa unaenda kuingia katika nyavu. Hicho ni kitu cha kwanza, lakini kitu kingine ambacho ni kizuri, kuna moment pia mwamuzi pia anapaswa kuziangalia. Unajua ni kitu kigumu sana, mechi ipo 1-1, kama tuseme mfano mzuri dabi ya tarehe 8 ambayo inakwenda, Mungu anusuru hicho kitu. 1-1 dakika 89 mchezaji anakwenda anashika kwenye maeneo hatarishi ambayo mwamuzi anapaswa kuadhibu lile tukio na kuwa penalty, lakini unaangalia hadhira kwanza na unaangalia position ya ule mtu. Kuna kitu ambacho alikizungumza ule mwamuzi wakati anawasilisha pale, alisema wakati mwili wako upo hivi na upo katika eneo la 18 ambalo moja kwa moja linaweza kuadhibu mkwaju wa penalty, mpira ukaja kwa kugonga wakati umekaa hivi, haiwezi kuwa penalty.
Hata kama kuna moment ambayo imetokea ndani ya box, lakini wakati umeuchezesha mkono na kuutunisha mwili wako, mpira ulipaswa uweze kupita, wewe umefanyaje? Umeuzuia. Kwa ule mpira umestopped by hand, kwa hiyo inaweza ikawa tukio la penalty. Kwa hiyo waamuzi waangalie wakati wanatoa maamuzi, haijalishi ni dakika 89, dakika 90, inatokea tukio la pigo la penalty kwa upande fulani, iwe Simba iwe Yanga iwe Azam Coast, Mashujaa, sijui KMC, wanapaswa kuweza kuzawadiwa mkwaju wa penalty, kwa sababu endapo utawanyima, kuna upande utawafavor ambao utakuwa umewakosesha ile penalty, lakini kuna upande ambao wataondoka na manunguniko. Kwa hiyo kuondoa hizi rumors, kuondoa hizi kelele na kuweza kuweka ligi yetu kuwa ni bora, kila tukio linalotokea uwanjani basi wafanye kwa usahihi mkubwa, kuzingatia zile sheria 17 za mpira ambazo wamefunzwa, kanuni za bodi ya ligi zinasemaje, ili kesho kesho kutwa tunaposema ligi yetu ni namba 4 kwa ubora barani Afrika, tunasahilishwa na vile ambavyo inaendelea na vile ambavyo vinatokea katika ligi.
Umeongelea kuhusu na tarehe 8 ambapo itachezeka mchezo mkubwa kati ya Yanga na Simba, na vile vile tumeona VAR ambapo pia itakuwepo siku hiyo kama sikosei.
Ndio.
Kwa upande wako umeona VAR itakuja kusuluhisha vipi baadhi ya matatizo ambayo yanatokea uwanjani?
Pressure ya mchezo. Mchezo wa dabi siku zote unakuwa na pressure kubwa sana. Pressure kwa mashabiki, pressure kwa benchi la ufundi, pressure kwa viongozi wa klabu hizi mbili, lakini pia pressure kwa waamuzi ambao wana jukumu la kuweza kuongoza zile sheria 17 katika pitch. Na nahisi kuna matukio mbalimbali ambayo yanatokea muda mwingine yanakuwa yanaifavor team, lakini somehow yanakuwa kuna timu ambayo inaumia. Nikukumbushe tukio ambalo klabu ya Simba walikuwa wamelizungumza sana katika mchezo wa 5-1. Kuna goli ambalo lilifungwa kati ya goli la pili ama la tatu. Kuna mchezaji wa Simba ambaye ametoka kukanyagwa. Baada ya kukanyagwa ile nafasi ikaenda kuzaa bao, kitu ambacho wana Simba wenyewe wanakwambia ilipaswa kuwa nini? Kuwa foul. Kwa hiyo matukio kama yale, uwepo wa VAR unakwenda kumsaidia mwamuzi baada ya timu fulani kulalamika kwamba hatukubaliani na haya maamuzi. Mwamuzi anakwenda kwenye video assistance referee, anaangalia na kuangalia zile kanuni 17. Je, hii ilipaswa kuwa red card, hii ilipaswa kuwa penalty, ama hii ilipaswa kuwa foul? Kwa hiyo kwa upande fulani ina mchango mkubwa sana, na to me naweza nikasema kwamba inakwenda kurahisisha baadhi ya matukio uwanjani, kwa sababu mechi za dabi mara nyingi haziamuliwi dakika 90 kwa sheria 17 inavyopaswa kuwepo. Lakini kuna muda utaona kuna timu itatoka uwanjani refa kabeba, kuna timu itatoka uwanjani refa katunye magoli, refa kaacha ile ilikuwa offside, si unanielewa? Lakini uwepo wa VAR unakwenda kuondoa hizo kelele zote na unakwenda kuonesha bonge moja la mchezo, na nafikiri itakuwa ni dabi ya kwanza kuweza kuwa na video assistance referee. To me na feel happy, lakini pia niwapongeze viongozi, niwapongeze Azam TV kwa kuweza kuleta kitu ambacho kinaweza kuleta utofauti. Dabi ya Kariakoo inatazamwa na watu wengi Afrika. Ni dabi moja kati ya dabi 5 barani Afrika. Ukizungumzia dabi ya Misri, dabi ya Afrika Kusini, dabi ya Morocco, unanielewa? Huwezi kuiacha kuitamka dabi ya Simba na Yanga ambayo inapatikana Tanzania. Kwa hiyo kwa upande wangu nafikiri mpira wetu unakwenda kuwa katika level fulani za kimataifa.
Tukiongelea hapo hapo kwenye VAR, wengi wanasema kwamba ina mazuri yake na ina mabaya yake. Tukiangalia mechi walikuwa wanacheza Yanga na Mamelodi Sundowns kukataliwa goli la Aziz Ki. Wewe kwa upande wako unaona VAR itakuwa inaingiza vipi mambo kwamba ina raha yake na ina karaha yake?
Of course umezungumza tukio la nusu finali. Hakuna mwana Yanga yoyote ambaye atakaa kusikiliza kuhusiana na ule mchezo. Yaani huna pointi ambayo utamwambia mwana Yanga akakuelewa, lakini finally tunaweza tukasema tu, mimi nilitumia tu kauli moja baada ya ule mchezo kumalizika, nikasema always mcheza kwao hutunzwa. Kwa nini mcheza kwao hutunzwa? Mara nyingi sana tunatazama yule ambaye anacheza nyumbani. Matokeo yale, endapo goli la Yanga lingekubaliwa, Yanga angeenda katika hatua ya nusu fainali. Nusu fainali alikuwa anacheza na nani Yanga? Alikuwa anacheza na Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns ambao wapo juu kifedha, wapo juu kwenye nafasi katika ile ranks za club katika bara la Afrika. Ukiangalia Mamelodi Sundowns, mmiliki wa club ni Patrick Motsepe ambaye ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, na wanacheza katika ardhi ya nyumbani. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo pengine vilisababisha goli la Aziz Ki kutokuamuliwa vile ipasavyo, lakini mind you ile VAR ingekuwa hapa Benjamin Mkapa, Aziz Ki amepiga ile shoot na ikaingia vile ambavyo ilitokea kule South Africa, Sasa hivi ndio tunazungumza Young Africans ipo nusu finali na pengine finali kutokana na kiwango always mcheza kwao hutunzwa, na hiyo imetokea kwa Mamelodi.
Kwa maana ya kwamba mcheza kwao hutunzwa.
Nafikiri hakuna mchezaji yoyote, benchi la ufundi wote wa Mamelodi walishukuru kwa sababu wakiangalia replay ama marudio ya ile video tayari goli ilikuwa mpira umeshavuka mstari. Kwa hiyo mpira ukivuka mstari total inakuwa ni goli direct. Kwa hiyo kwa upande wangu karaa ndio kama hivyo zinafeva mtu ambaye hastahili ushindi. Yanga aliondoka pale katika dimba la Mamelodi wakinungunika, lakini pia walipambana mpaka katika hatua mikwaju ya penalty. Kwa hiyo kwa upande wangu all in all VAR haiwezi ikakufavor muda wote. VAR inaweza ikakukera. Yote kwa yote, VAR inaongozwa na mwanadamu na anayeongoza ni mtu kama mimi. Kama una nafasi ya kukosea katika maisha, hata waamuzi wana nafasi ya kukosea kwenye maisha.
Tukija upande wa Aishi Manula ambaye huyu ni mchezaji wa klabu ya Simba, na siku ya Simba Day tumeona kwamba hawajamtambulisha, na siku ya leo nimesikia kwamba hawapeleka Simba kwenda kuwashtaki kwamba hawamfanyii fair, kwamba yeye anataka kucheza lakini wao wamekuwa kama wakimkatili. Kwa upande wako hii wewe imekaaje? Na inasemekana kwamba wengi wamekuwa wakisema kwamba ile mechi ya 5-1 Aishi Manula ndo kaiuza ile mechi.
Hiyo kaiuza hajaiuza, ni matatizo ya mtu binafsi. Unajua mara nyingi hatuwezi kuongelea kitu ambacho hatuna uhakika nacho.
Malizeni haraka.
Huwezi kumhukumu Aishi Manula kwamba ameuza mechi kutokana na moment ya kufungwa bao 5. Hakucheza Aishi Manula peke yake. Mind you, mipira yote ilianzia nyuma. Washambuliaji nao pia waliuza mechi, viungo nao waliuza mechi, mabeki nao pia waliuza mechi. Mohamed Hussein alilia alitoka machozi, Shomari Salum Kapombe alilia alitoka machozi. Kwa ni scenario za mpira ambazo zinatokea, lakini tukirudi katika sakata la Manula na Simba, nafikiri kwa upande wangu mimi Simba hakufanya fair kweli, kwa sababu
Allen. Allen.
Aishi Salum Manula ni mchezaji ambaye ametumikia klabu ya Simba kwa miaka mingi sana. Hamumuhitaji, of course mnaona kwamba ni anawauza katika baadhi ya mechi. Kuna taratibu za kuweza kulinda kiwango cha mchezaji.
Nisaidie basi kushika.
Ametoka kwenye majeraha lakini ana nafasi ya kuweza kucheza katika klabu nyingine.
Basi nisaidie. Nisaidie.
Lakini kuna fununu fununu ambazo nimezisikia, sina uhakika nazo 100% kwamba ilikuwa na dili la kwenda Azam, ile dirisha la usajili, lakini kutokana na Azam Football Club kuleta ugumu kupatikana kwa Faisal Salim ambayo Simba walihitaji huduma yake, pengine na wao waliona fika kuwa bora tuzibe milango ya riski kwa Aishi Salum Manula, kwa sababu kujisemea Simba wenyewe wanasema ubaya ubwela. Wao wametunyima Faisal Salim na sisi tuwanyime Aishi Salum Manula. Kwa hiyo Simba waangalie kwa upana maslahi ya mchezaji huyu ambaye amecheza kwa kiwango kikubwa sana miaka 4 ambayo Simba amefanya makubwa. Aishi Salum Manula alikuwa kimbwa kama Tanzania 1. Tanzania 1 amepata akiwa Simba siku zote ya kuuza hizo, unanielewa? Kwa hiyo wanaweza kusema kwamba waweze kuangalia profit ya mchezaji, lakini pia waangalie maslahi ya kipaji. Wanaendelea kuwatangaza wachezaji wao, wanaendelea kuwapa nafasi wachezaji wao na wanaonesha je, Manula na maisha yake, yule ana familia na familia kila siku inamuuliza kuhusiana na ugali, ugali anaopata vipi kama hachezi. Kwa hiyo Simba wawe open, kama anamuacha Manula wamuache aende kuitumikia timu nyingine.
Kwa kumalizia, tarehe 8 mwezi wa 8 dabi ya Simba na Yanga, na kwa upande wako timu hizi mbili zote wamefanya usajili mzuri. Wewe kama mchambuzi unaona yupi mwenye nafasi kubwa ya kushinda katika siku hiyo?
Nafasi ya kushinda, kila mtu ataanzia pale alipomalizia. Hapa kuna competition mbili. Competition ya kwanza, mchezo wa mwisho wa Yanga na Simba katika mchezo wa ligi. Simba alifungwa goli 2-1 dhidi ya Yanga, lakini katika mchezo wa mwisho wa Ngao ya Jamii ambao ulipigwa Tanga msimu uliopita Septemba 2023, Yanga alifungwa na Simba katika mikwaju ya penalty katika hatua hii ya fainali katika Ngao ya Jamii. Kwa hiyo kila mmoja ataingia kifua mbele kutokana na rekodi ambazo zilipita, hasa kwa hichi ambacho anakwenda kukutana nacho. Lakini mind you, hakuna mchezo rahisi kwenye dabi ya Kariakoo na hauwezi ukasema huyu amejipanga, huyu hajajipanga. Simba ameonyesha wachezaji wao katika siku ya Simba Day, lakini pia ukiwaangalia wananchi wameongeza baadhi ya vitu. Wananchi hawajasajili kutokana na kikosi chao kuwa dhaifu, hapana, wameongeza nguvu. Azizi Andambwile, Duke Abuya katika eneo la kati wamemuondoa Zawadi Mauya, Mkude yupo, lakini pia Khalid Aucho, Mudathir Yahya eneo la mbele, eneo ambalo wanayanga wengi walitamani kuona striker typically. Yanga wameleta Dube, wameleta Jean Otos Baleke. Kwa hiyo ni sehemu ambazo wameangalia zinahitaji marekebisho zaidi ukilinganisha na Simba ambao wamefanya reshuffle ya kikosi. Wameondoa wachezaji wengi, wameleta wachezaji wengi.
Hofu ya wanasimba wengi, hofu ya mashabiki wengi wa soka, je, Simba atakwenda kuperform kwenye kiwango ambacho kinatarajiwa? Kwa sababu ukiangalia kikosi cha mwalimu ambacho kiliingia half time baada ya kipindi cha pili, pengine kilionyesha kitu ambacho watu wengi waliweka hope kwamba hichi kinaweza ikawa kikosi cha kwanza cha Simba. Kwa hiyo all in all, yale wanayofundishwa kwenye training pitch wakienda kwa implement, iwe Simba iwe Yanga, yeyote mmoja lazima atoke aende fainali, mwingine atabaki nusu.
Hapa nina Ahmed Ally, hapa nina Haji Manara, yupi anakukosha zaidi?
Wote wananikosha kwa sababu nikusema uchagulie mmoja wewe unakuwa ugomvi.
Chagulia mmoja.
Of course mimi napenda sana kile anachofanya Haji Sunday Manara akiwa ni mtu ambaye ni expertise kwenye idara ya habari. Kama hukuwahi kumfuatilia Manara huko nyuma utakuwa umekosa ladha ya mpira wa miguu. Lakini pia Ahmed Ally, new era katika idara ya habari toka amefika ndani ya klabu ya Simba. Ally Kamwe naye amekuja katika klabu ya Yanga, wameoneshana ule mvuto, bato za hapa na pale. Kwa hiyo wote kwa wote tunawapongeza na wametuletea kitu ambacho sisi vijana wadogo tunaendelea kujifunza kwao. Kesho kesho kutwa tunapata nafasi tunakwenda kukiimplement kile ambacho tumejifunza kwa kaka zetu.
Shukran sana.